Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban bik mpenzi mtazamaji wa Mum Online TV, nikukaribisha katika kipindi chako pendwa cha Qiraatul Qur'ani kinachokujia kila siku ya Alhamis ndani ya Mum Online TV. Jina langu ni Shaaban Uthmani, lakini unanitambua kama Shaaban Alladhi, mzee wa Kudnadunda. Leo katika Qiraatul Qur'ani ninao vijana wawili wasomaji na wahifadhi wa kitabu kitukufu cha Qur'ani. Pembeni yangu ninaye hapa Juma Muhammad, lakini pembeni pia hapa ninaye Hasnu Ahmed. Watakwenda kutusomea kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia ndani ya siku ya leo. Nikianza na upande wangu wa kulia, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila kupoteza muda nikukaribishe usome kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia katika siku ya leo. Karibu sana al-akhi.
Shukran. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Allahu nuru samawati wal ard. Mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Al-misbahu fi zujaja. الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العلي العظيم.
Naam, sadaqallahu al-aliyyul azim. Alikuwa msomaji wa kwanza, na hivi sasa bila kuchelewesha muda nitampelekea msomaji wa pili, na si mwingine na Hasnu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل زرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Naam, sadaqallahu al-aliyyul azim. Allahumma nawwir qulubana bil Qur'an wa zaid akhlaqana bil Qur'an wa najina minan nar bil Qur'an wa adkhilna fi jannati bil Qur'ani. Walikuwa wasomaji wangu wawili katika siku ya leo. Sasa baada ya kusikia Qur'ani tukufu iliyosomwa na vijana hawa wawili, tutakwenda mimi nawe kwa pamoja tupate kusikia na kuona maana yale ambayo yakisoma katika siku ya leo. Na mpenzi mtazamaji wa Mumu Online TV, ni naye hapa Ustadhi Muhammad Salum Al-Bahari atakwenda kutupa tafsiri walau kwa uchache yale ambayo yalisomwa na vijana wetu wawili katika siku ya leo ndani ya Qiraatul Quran ya Mumu Online TV. Al-akhi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibu katika kipindi cha Qiraatul Quran ndani ya Mumu Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nuthni alayka alkhayra kullah. Nashkuruka wa la nakfuruk wa natruka man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfidh narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak inna 'adhabaka aljidd bil kuffari mulhaq. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ikhwata al-iman wal Islam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya zilizosomwa na mashekh zetu, katika aya zilizokuwa muhimu sana katika Qur'ani, zote zina umuhimu wake, lakini nazo miongoni mwa aya ambazo zinasisimua zikisomwa na watu wenye kutaka kusisimka katika mioyo zao. Nini Allah anasema? Allah anasema katika Suratul Fath, Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani ni mtume. Hakuna pingamizi katika hilo. Muhammad ni mtume, ni mtume tu. Ukikubali, ukikataa, Muhammadur Rasulullah. Na hii ndio certificate ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kuthibitisha kwamba yeye ni mtume wa Allah. Hakuna complain yoyote hapa. Walladhina amanu ma'ahu ashiddau 'ala al-kufar, na wale ambao wako pamoja naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waumini, maswahaba, tabi'ina, tabi'ina na wengine wote ambao wameamini pamoja na Mtume, ashiddau 'ala al-kufari, wana nguvu juu ya makafiri. Hata kama utaona dhaifu vipi, lakini kwa makafiri hawezi kuwa dhaifu, lazima wana nguvu. Na Muislamu hapa ndo anapotakiwa aonekane udhaifu wake uwe kwa kwingine, lakini si kwa makafiri. Anataka aonekane nguvu yake Muislamu iko wapi. Kwa hiyo walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar, na wale wako pamoja na Mtume lakini wana nguvu juu ya makafiri. Ruhamau bainahum. Unaona sifa ya waumini hiyo, huoniana huruma wao kwa wao. Je, wewe sifa ya huruma unayo kwa Muislamu mwenzako? Au Muislamu mwenzako akikujia umgee pesa ana njaa, unasema na wewe huna? Muumini hao hivyo. Mu'min ruhamau bainahum, wanaoneana huruma kati yao. Tarahum rukaan sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, utadhani kana kwamba tarahum rukaan sujada, kana kwamba wanarukuu pamoja, wanasujudu pamoja. Ile huruma walionayo Waislamu kusaidiana kwao ni kwamba ule huruma katika sala, swala yao wanarukuu pamoja, wanasujudu pamoja, wanatoa salamu pamoja. Hivi ndio Waislamu tulivyopigiwa mfano tuwe. Kwa hiyo Muislamu sikukaa kwanza kumsema Muislamu mwenzako, Muislamu sikukaa kwanza kumpiga majungu Muislamu mwenzako, bali mtakuwa tarahum rukaan sujadan, nyote nini, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, mnataka tu, mnatafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Bas, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, mnafuta fadhila za Allah wa ridwanan, na radhi zake. Kwa hiyo Allah anasema dhalika mathaluhum fi Taurat, mfano huo tuliowapigia waumini ni ule ule mfano tuliopiga katika Taurati, wa mathaluhum fil Injili, na kana mfano uliopo katika kitabu cha Injil, kazari'in akhraja shat'ahu faazarahu fastaghlaba fastawa ala suqin. Allah amepiga mfano waumini wakiwa pamoja ni sawa sawa na mche uliochipuka ukanyeshewa na mvua ukanawiri ukashikana katika ardhi, halafu ukapendezwa kwa wale wenye kulima. Akija shambani kwake anauona mti ulivyokuwa umenawiri. Na hivyo ndio Muislamu akikutana na Muislamu mwenzake anatakiwa awe, kwa sababu Mtume anasema tabassamu ala wajhi akika sadaqa. Ile kutabasamu kwa Muislamu, ukimwona mwenzako ukamchekea tu, basi ni sadaka kuliko kumtoa milioni nzima ukampa, lakini tabighuna aladha, ikawa hiyo pesa hiyo ukaona mfuatilizia kwa maadha na masimbulizi. Kwa hiyo ukimwona Muislamu mwenzako kwa tabasamu ni bora kuliko ukampa milioni lakini ikawa ina adha manna wal adha, ikawa ina masimbulizi na maudhi ndani yake. Kwa hiyo Allah anasema mfano huu ni mfano wa mti ambao umenawiri halafu ukashikamana katika ardhi na ukawa pamoja, lakini anasema dhalika mathaluhum fi tawrati wa mathaluhum fil injili kazarin akhraja shatahu faazarahu fastawa ala suqi yu'jibu zurra'a liyaghidha bihimul kuffar. Kwa hiyo wanaona ajabu wale wakulima kuona ule mti namna ulivyo umenawiri, lakini wanachukia sana makafiri kuona hali kama hiyo Waislamu wanavyokuwa pamoja. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran adhima. Na Allah amewaahidi waumini watakaotenda matendo mema mazuri atawapa malipo yasiyokuwa na kupungua, yani yasiyododa. Minhum maghfiratan, watapata msamaha kwa Allah, wa ajran adhima, na malipo yaliyokuwa makubwa sana. Hii ilikuwa ni Suratul Fath. Lakini katika suratu Nur, Sheikh ametusomea aya maarufu na hatuwezi tukaitafsiri kwa sababu muda umekwenda sana. Allah anasema Allahu nuru samawati wal ardi. Na hapa Muislamu ukitaka kuchukua tochi, chukua tochi hapa, kwa sababu Allah amejipigia mfano, yeye ni nuru, wa nabiyuhu nuran wa kitabuhu nuran. Yeye mwenyewe ni Allah nurun, kitabu chake ni nurun na mtume wake ni nuru. Kitabu chake anasema qad jaakum minallahi nuran wa kitabun mubin. Amekujieni kutoka kwa Allah nuru. Kwa hiyo nuru huu ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nuru yenyewe nyingine ni kitabu chake, na nuru nyingine ni yeye Allah aliposema Allahu nuru samawati wal ardh. Allah ndiyo light, ndiyo mwangaza wa mbingu na ardhi. Kwa hiyo tuchukueni aya hizi tuone kama mfano Allah subhanahu wa ta'ala ameupigia hivyo. Ukitaka mwangaza nenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Qur'ani yake, kupitia mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuwa pamoja na Mwenyezi Mungu, atatuongoza katika kila hatua, tutakuwa pamoja. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa natubu ila Allahi jami'a ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.